Karibu tena. Kampuni ya maji ya Nzowasco kwa ushirikiano na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha Police Water Unit wamefanya msako mjini Bungoma kukabili wezi wa maji. Kulingana na Isaac Simiyu, meneja wa mauzo katika kampuni hiyo, hatua hiyo imechukuliwa baada ya kupata ripoti kwamba kuna baadhi ya wakazi mjini Bungoma ambao wameunganisha maji bila idhini ya kampuni hiyo, huku akisisitiza maafisa wa polisi wa kitengo cha maji wataendelea kufanya msako mjini humo ili kubaini ama kukabili wezi wa maji na kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Kuna wateja wetu na wengine ambao hawajajisajili kwa wateja wanaiba maji. Kuna wizi ambao umeenea wa maji, kuna wale ambao wanasambaza kwa njia ambazo hazistahili, kuna wale ambao hawana meters, hawana accounts, lakini wanapokea huduma zetu za maji pamoja na maji taka. Kwa hivyo leo hii with the reinforcement ya Critical Infrastructure Police Unit na agency ya Lake Victoria North, tunahakikisha kwamba tunatatua hilo tatizo. We are disconnecting every illegal, ensuring that all the people who are consuming our services are metered and have accounts so that we get revenue enough to sustain the company to provide services.
Hatutalegeza, tutaendelea na hii crackdown mpaka tu net them, mpaka either tuwawekee mita ama wafungwe. Ama maambia ya kwamba the fine ni 1 million. So we are urging those with illegal connections when they come forward, tuwekee mita. Na ukipata kama huna mita utakamatwa, utawekwa ndani, kwa sababu maji mingi sana Bungoma inapotea kwa ajili ya illegal connections. Na tumeanza hii nikishirikiana na mkubwa hapa ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hata tujue wewe ni nani, tutahakikisha ya kwamba unalipia maji, hakuna maji ya kunywa, maji ya bure hapa. Hao watu illegal connections ndio wanafanya our customers wapate maji ya kutosha.